Ui. Mungu wangu we.
Wadogo. Vipi?
Poa poa brother.
Wazazi wako wana akili kweli wewe kukubebesha mizigo yote moja mbili tatu, mtu mwenyewe mfupi rafiki yangu?
Hamna, nani maisha tu. Hamna, mimi nimepumzika tu, naenda hapo mbele hapo.
Au kuna mtu kakususia mzigo nini?
Hamna.
Eh.
Naomba basi unisaidie buku nipande bodaboda, kuna sehemu naenda hapo.
Nini?
Nisaidie buku nipande bodaboda.
Thubutu. Jua lote ile buku. Wewe cha kufanya ngoja nikuonyeshe. Simama juu. Nitaacha kukutwisha hivi vitu. Simama nikusaidie kukubebesha. Mimi sina zaidi ya huo msaada.
Basi naomba basi.
Haya, simama juu. Ngoja nione unavibebaje kwanza. Una nguvu kweli wewe kubeba vitu kama hivi au kuna mtu kakutelekeza hapa?
Mimi nitafanyaje sasa? Mimi nimekuomba buku umekataa kaka.
Mimi mwenyewe buku shika. Hii ndio. Ndio maana unazidi kuwa mfupi. Unabeba vitu viko nje ya umri wako.
Bado nimekaa vizuri.
Sogea hapa. Unaendaje mbali?
Nipe mkononi.
Ah. Haya. Safari na mziki. Usirudie kukaa njiani hapo utakuja kuibiwa.
Nafikiri kidogo kiwanja safi kikubwa. Kile kijenga zako nyumba za wapangaji kile. Umesikia?
Shika mdogo.
Kimaro. Kumekucha, kumekucha. Toba.
Nzuri.
Vipi baba, kwema?
Nzuri baba mdogo, shika baba mdogo.
Maraba.
Shika mdogo.
Marahaba. Vipi?
Nzuri tu.
Kwema?
Kwema.
Ehe. Mbona mabegi kibao? Shule zimefunguliwa, wewe mibegi yote unahamia au?
Hamna ba mdogo, ndo unajua mimi nilikuwa nimemaliza, kwa hiyo nimepangiwa kwenda chuo. Kwa hiyo ndo nataka niende chuo kesho kutu nani leo hii. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vimepungua, kwa hiyo ndo nimekuja hapa nikuombe unisaidie.
Yaani samani vitu unavyo ila vimepungua uzito, vimepungua nini? Sema vimepelea.
Hivi hapa nimeenda kuchukua kwa ajili ya huko shuleni ninakoenda. Kwa hiyo sasa vimepelea, alafu baba kaniambia alikuomba ukamwambia kwamba utanisaidia. Kwa hiyo ndo nimekuja nikupe listi ya vitu ambavyo natakiwa niende navyo shuleni.
Kama nini na nini kimepungua?
Nimeandika hapa. Ndo nilikuwa nataka nisafiri sasa hivi hapa. Nikanunua hivi hapa, kwa hivyo kawa vimebaki hivi hapa.
Hebu.
Ila nikusomea.
Mbona vingi?
Ndio hivyo vilivyobaki. Kuna madaftari, kuna kalamu, kuna shuka,
Shuka pia una. Mabegi yote shuka una.
huku kuna nguo nguo na vitu vingine vidogo vidogo.
Kajaza nini huko?
Kuna blanketi, maana kuna siku nyingine mvua inakuwa inanyesha. Kuna nilikuwa naomba nisaidie, alafu vingine nitakusomea. Kuna blanketi, kuna shuka, kuna kalamu, kuna madaftari.
Eti hapo kama shuka hapo inaweza kumsaidia ikamtosha. Una shilingi ngapi una?
Hata sijui mume wangu, hebu tuangalie kwanza.
Asante ba mdogo.
50,000. Kimaro.
Naam.
Shika hiyo 50,000.
Ila mume wangu jua hatujabaki hata na shilingi 10.
Mimi nitajua jinsi ya kufanya utajua.
Mi nakuahidi ba mdogo, mi nitasoma, nitapata hela mpaka rais wa nchi atakuja kunikopa.
Usijali. Yaani mimi nataka usome kweli kweli. Shika hiyo 50,000.
Aya, asante.
Hiyo itakusaidia. Najua hapo tayari majukumu yako yote madogo madogo vivopelea vyote unaweza ukaviklia kwa hiyo itakayobaki utafanya matumizi mengine.
Lakini
Sawa Kimaro, nakutakia safari njema.
ba mdogo sawa, lakini ba mdogo haitoshi.
Kasome kwa bidii mwanangu.
Hii umenipa ni ya madaftari, kalamu, shuka, blanketi, bado ngoja nikusomee vitu vingine.
Kuna vingine tena mbali na hivyo?
Ndio ba mdogo, mimi sinaenda kusoma.
Tusikie vingine sisi.
Ba mdogo, mbona nageukia huko sasa?
Hapana, nakusikiliza.
Kuna TV, kuna redio, kisabufa, kuna sofa, alafu kuna vingine, kuna jogoo,
Jogoo nini?
jogoo wawili. Nikienda kule na kunywa supu, akili zinaongezeka.
Samani Kimaro, hebu rudi kwanza nyuma kwanza. TV, redio, sofa. Wewe unaenda shule au unaenda kuanza maisha?
Anaenda kuanza maisha ama anaenda kusoma?
Ba mdogo, ukiwa kule shuleni kuna muda mwingine unaangalia taarifa ya habari, unapata knowledge, unapata knowledge. Kwa mfano kama rais wa nchi akiongea, unaangalia kwenye TV. Kwa sababu mimi
Samani, samani. Mimi sijasoma sana. Nani mama mdogo yeye? Wakati mpo chuo mlienda na TV?
Si hatujapitia hivyo vitu.
basi achana na hivi hapa. Basi naomba jogoo wawili.
Jogoo kuku unamaanisha?
Jogo,
Watanisogeza kwenye kula siku mbili tatu.
Una akili timamu? Sisi wenyewe kuku tunachinja.
unaenda kusoma ama unaenda kula? Hivi kweli leo mtoto unajitambua?
Sisi tunachinja Krismasi tu na Pasaka. Alafu tukugewee jogoo kale boarding.
Basi tuachane na jogoo. Mimi naenda chuo nitaokoa familia. Nani na nilikuwa naomba na mahindi ndoo 20 ili niwasaidie wadada mayatima.
Mahindi debe 20. Wewe unaenda chuo ama gulioni?
Ama unaenda kufanya biashara?
Unaenda kuuza mahindi?
Hamna, kuna hii ndo bajeti hata shuleni wameniambia.
Na hao wadada yatima kuwasaidia, unawasaidia unaonga wewe?
Hiyo shule ni shule gani?
Mungu anakulipa.
Au sio?
Kuna mchele nani kilogramu 50, kuna dressing table, kuna kanga au vitenge.
Mama yangu.
Mtume.
Mimi wa ufupi wako ulikuwa unanitia mashaka, lakini ulipotaja dressing table tu nimeanza kuwa na mashaka wewe.
Hamna vitu
Sio mtoto wa kaka wewe. Unataja dressing table?
bado havijaisha.
Ni Mkongo unaonekana pia ni Mkongo. Sasa wewe ni Mkongo.
Bado kuna dawa za nywele, kuna rasta, kuna
Unaona?
Naenda kufungua duka la vipodozi?
mawigi. Hapana mama mdogo, sasa mimi nataka niwaeleweshe kwamba hivi hapa nikiwa navyo kule nitakuwa sisumbuki.
Huyu ana asili ya Kikongo.
Kuna rangi za kucha,
Kingine mama yangu.
Mtume.
mawigi 6,
Mama we.
kuna karolaiti, Hela za mabando, na nyingine ya mwisho ni kinga.
Yesu Kristo. Hapo imesaulika sabuni tu.
Hii ikinisaidia mimi nitakuwa sikusumbui.
Kweli sasa wewe, wanafunzi wote wanapoenda shule au vyuo wanatumia sabuni. Wewe mwenzetu una uhakika mabibi, ndio maana mpaka ukataka kinga kabisa.
Ah, shika mume wangu, mtoto wa ndugu yako.
Sasa samahani kidogo, samahani. Kimaro, una akili timamu?
Naam. Ndio ba mdogo.
Kwa hiyo wewe umekaa na nani mpaka mkaamua kuorodhesha hivi? Ni wewe mwenyewe kabisa?
Yaani vitu vinahitajika kule ili niende kusoma. Mimi nataka nije niwainue kwenye familia yetu.
Hata mimi nataka nikuongezee vingine bado hujaviweka huko.
Nini?
Socks umeweka?
Soksi kuna ambayo nimepewa hii hapa imetoboka, lakini mimi nitaanza nayo hii hapa.
Dawa mswaki,
Dawa mswaki ipo huko.
pikipiki
Pikipiki mimi situmii.
au tumie. Sasa sikia, mimi nataka nikununulie vitu vingi zaidi kuliko hata hivyo ulivyoviandika wewe. Maana ulivyoviandika hapa ndio maana naona bado havija. Nyumba umeweka huko?
Unaenda kukaa hosteli.
Ah, ni hosteli. Ila wanawake unao.
Nitawapata huko huko.
Ndio maana unatanguliza kinga kwanza uwe nazo, si ndio?
Watakuwa wananifundisha
Kuhusu kinga au sio?
masomo.
Umesikia habari ya kinga huko?
Maana akinifundisha mimi nampa wigi, akanifundisha mimi nampa nani rangi za kucha,
Ah, kumbe rangi za kucha, wigi, ndoo 20 za mahindi, kuna mchele umeweka kilo 50.
rasta. Na wale wadada mayatima mimi nitawasaidia.
Hizo zote ni kuonga. Maanake sio kwamba unaenda kutafuta elimu, wewe unaenda kwa ajili ya mambo yako binafsi, si ndio?
Sijawahi kuona.
Ndio ushaona, ushawahi, ndio leo umeona. Sasa cha kufanya Kimaro, mimi nikajua utataja vitu vidogo hata 50,000 au chini 50,000, lakini sasa umetaja vitu vingi sana. Naona kama 50,000 haikutoshi.
Hainitoshi.
Ndio. Sasa na wazo, umesikia mke wangu?
Niambie mume wangu.
Tuchukue 50,000. Alafu kwa sababu ndani mimi na 150,000, tumuongezee 150,000.
Iwe 200,000 eh.
Iwe 200,000.
Asante ba mdogo, asante mama mdogo,
Lakini
Eh.
asante ba mdogo.
asante sana Kimaro, ukasome bana.
Aya.
Mimi nitasoma.
Mwambie akupe 50,000.
Leta hiyo 50,000 tukuongezee.
Una hela nyingine hapo?
Mimi
Yo
Haujapewa pocket money na baba?
nimetembea nilikuwa sina hata hela bodaboda, nimenunua vitu.
uliopewa na baba yako nyingine una?
Sina mimi nikaambiwa nije kwako niongezee.
Ushaiweka, imetulia hapo. Si imetoka hapo?
Eh.
Haya, imerudi ilipotoka. Sasa Kimaro, tunakutakia safari njema, wewe nenda kwa masomo.
Masomo mema mwanangu.
Shika.
Sasa hela maana msiponipa na maana mimi nikienda kwa lazima tu mimi nitadanganya vyovyote vile, lazima mtanitumia hizo hela ili nifanye haya matumizi.
Sisi tuliosikia mauzauza ya umu tukutumie hela.
Kwa hiyo sasa baba mdogo, mimi nimekosea kuyasema hadharani, na maana ulitaka nikudanganye kwamba nimeanguka na gari nimefanya nini, nitumie hela mwalimu anataka ili ninunue hivyo. Mimi nimekuambia ukweli, vitu vinatakiwa.
Najua hivyo vitu vinatakiwa, ila sisi wakati tunasoma, japo sijafika chuo, sijui mambo ya chuo, lakini wakati sisi tunasoma sijasikia kama tunaenda na kinga wala ndoo 20 za mchele wala dressing table.
Wala dressing table.
Hapo ndio uliponitisha kabisa mpaka nikaanza kuingia wasiwasi kwamba sio mtoto wa kaka. Kwa sababu dressing table siku zote hata chuoni zipo kwa Wakongo tu. Wewe Mtanzania gani unaenda dressing table chuo?
Basi naomba basi nipe hiyo hiyo, mimi nitaenda hata kwa shangazi.
Ipi hiyo? Hii hapa.
50,000.
Hiyo shauri mahali pake. Hiyo wewe nenda kwa shangazi yako.
Sasa ningejua ningekudanganya tu ba mdogo.
Nyamaza.
Nisaidie ba mdogo, sasa mimi naendaje?
Kimaro.
Basi naomba tena boda boda.
Kimaro. Nyamaza, nitakukung'uta hiyo kichwa. Nitakupasua.
Sasa ba mdogo, mimi naondokaje sasa hapa na
Beba mizigo yako upotee.
naomba basi nipishe.
Chuo kinakuita.
Ulivyojitua.
Eti unataka kinga? Unataka kinga? Hapa utapata tiba. Kinga huko kwa baba yako. Mbwa mweusi wewe.
Lakini mimi nimwambia tu kwa ningejua, ndio maana tunadanganyaga kwamba tumeanguka.
Potea! Nyamaza. Hapa hakuna hela za mchele.
Nenda, wala hatutaki kukuona tena. Shika, shika, shika.